Nawaomba sana, nawaombeni sana tukadumishe uzalendo. Mimi nawaambia Mbeya, mkidumisha uzalendo, tukaimba wimbo mmoja, wimbo mmoja, hamtapata mtu ambaye anapita kwa ajili ya kuwatumia. Kuna watu wanapenda kuwatumia kama rubber stamp. Sasa wanasiasa waoni, lakini itafika muda wataanza kuwachukua kila sehemu. Hapo Mwaselela mtamuona. Wakiondoka mnaanza kurudi tena kwa Mwaselela. Kuweni na msimamo na maisha yenu. Kuweni na msimamo. Kuweni na mtu ambaye anahubiri umoja, amani na upendo na uzalendo. Basi mkiishi hivyo mtaenda vizuri. Sawa? Kwa mimi nawaahidi. Ndio maana mimi sijabagua. Akija Warungwe sawa tu. Akija Watunduma sawa tu. Akija Wakwaya sawa tu. Imradi Mungu amenipa nitatoa. Na wala msiniofee mimi, niombeni kwa Mungu. Sawa? Mimi msiniofee. Mimi nimezaliwa hivi na hakuna mtu wa kumzuia mtu kuja kwangu. Kila mtu atakuja kwangu ndamuona. Kwa wala msiogope, yani mimi nitakapokuwepo njoo wakati wowote. Mimi kwangu milango iko wazi. Ukija Dar es Salaam nitafute wakati wowote, mimi nitakusikiliza. Na huwa nakuja na wasikiliza. Wenzenu wanakuja na wasikiliza. Mimi kwangu mimi duniani ni kwa ajili ya watu. Mimi maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya watu. Na naamini watu ndio mfano wa Mungu. Kweli? Kwani kuna mtu ambaye muona Mungu usoni hivi? Sura za watu ndio mfano. Kwa unavyomtendea mwenzako tofauti, unamtendea Mungu tofauti. Tukahamasishe, si ndio? Mbeya vijijini huko tunalima sana. Tukahamasisha hata kulima, wafanya nini, tuepuka njaa, ujangili, sio nini.
Sawa sawa.
Mkiimba hivyo, mkaanza na wimbo huo, mnafunga na wimbo huo. Mbona Mwaselela rahisi? Mimi ndio yani mbona ya rahisi? Mimi nachukiaga mahala pachafu. Mimi ukileta mtu wa nafiki mimi kwangu watu hivi yani. Yaani kama mnaona Magufuli vile, mimi ndio labda ndio nimepitiliza. Labda afadhali hata Magufuli na angalau labda anatumia maneno machungu kidogo, lakini mimi ni machungu kali kama kweli kweli. Kwa sababu kwanza sikuwahi waza kwamba kuna mtu ambaye anaweza kaja akaniambia kwamba, kwa sababu ninachofanya ni kusoma Biblia, kuangalia watu wanataka nini, kuangalia moyo wangu umefanikiwa kwa kiasi gani kuishi na watu. Tukifanya kosa naomba msamaha. Ndio dunia yetu hapo. Ukiona mtu anafanya kosa afu anadindisha tu nini? Mkiishi kwa upendo, amani itakuwepo. Kwa mimi nafanya hivi sio kwamba nataka umaarufu, sio nataka ubunge, wala tena muambie.
Mm.
Mmeenda kwa Mwaselela ni mdau. Sawa?
Mm.
Wabunge mwasubiri huko 2020 ndio mtawapata. Sawa? Mimi nataka watu wa kufanya kazi. Kama ni mchezo, kesho mkiniletea academy hapa, nitafurahi sana. Kaambia kuna watoto huko sekondari nini nini, tunatakiwa leo. Mimi nitaleta, nitatafuta watu tuje tulee hiyo academy ya Mbeya vijijini. Uibueni hayo mambo, sawa? Tafuteni academy za Mbeya vijijini, Mbeya mjini, weka vitu mwenye wewe mzee huko hapa mwakilishi wa mkoa.
Sure.
Waambie watu wa mkoa. Sawa?
Mm.
Mpira wa sasa ni ajira kama nje ya nchi tunafanya. Ningefurahi Mbeya mngeanzisha Uzalendo Cup. Kama ambavyo ningefurahi wasanii wangeanzisha tamasha la uzalendo.
Wasanii.
Ningefurahi siku moja. Nyinyi hamuelewi umuhimu wa uzalendo.
Sawa.
Ukiwa mzalendo, hata ukifanya biashara inakwenda.
Mm. Mm.
Ukiwa mzalendo.
Mm.
Ukisema naenda sehemu fulani, hamna anayekuzuia. Ukisema nataka kufanya mechi, hamna anayekuzuia. Kila kitu mnachofanya. Hizo ajira mnazoimba hizo.
Mm.
Uzalendo ukiimarika, ajira zipo tu. Kwa sababu uzalendo unajenga uaminifu, uzalendo unajenga nidhamu, uzalendo unajenga maadili. Kwa utajirika, ukifika mahala ukiambiwa wewe una uwezo wa kufanya kazi, unafanya kazi yote. Niwape mfano tu mmoja tu. Kuna watu wawili mimi nimekutana nao kwenye maisha yangu. Kuna mama mmoja anafua nguo kwa Wahindi. Ameweza kumsomesha mtoto wake form 1 mpaka form 4 kwenye maisha yake yote. Na mtoto wake alifanya vizuri, akaenda form 6, akaenda chuo kikuu na amefanya vizuri. Kuna mtu mmoja yeye yuko na mume wake kabisa. Kabisa alikuwa anafanya biashara za kawaida. Lakini kwa sababu alikuwa anaogopa kufanya kazi za kizalendo au kazi za kusema najishusha, alishindwa kumudu hata kumsomesha mtoto wake. Yule aliyesoma, huyu mtoto wake aliyesoma kwa kusomesha nani, leo hii ana makampuni makubwa ndio anayowahudumia pamoja na wale watu ambao wao waling'ang'ana kujenga nyumba zao na kuzipiga tiles, kupiga nini na kununua magari. Walikuwa, lakini walishindwa kumpeleka mtoto wao shule. Maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua.
Unaweza kupanga kuumia leo ili kesho usolve. Sasa sisi tumepanga nini? Tupange michezo ya leo iokoe watu wengine kesho. Michezo yetu inaweza ikatuunganisha Mbeya mpaka ikawa Mbeya mpya. Mimi naimba sana Mbeya, Mbeya mpya. Kwa hiyo mzee, nipelekee salamu kwa wanamichezo wote wa mkoa wa Mbeya.